Siku ya jana Simba Sports Club ilishuka dimbani katika mchezo wa raundi ya 5 wa NBC Premier League wakivaana na Singida Big Stars katika uwanja wa CCM Liti. Singida Big Stars wakiwa nyumbani mkoani Singida. Mchezo huo ulitamatika kwa Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 2-1 huku akijikita kileleni zaidi mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League wakiwa nafasi ya kwanza wakiwa na pointi zao 15 bila kupoteza mchezo wowote, huku akifuatiwa na Azam FC walioshika nafasi ya pili wakiwa na alama 13, huku klabu ya Yanga wakiwa nafasi ya tatu na alama 12. Mara baada ya kutamatika kwa mchezo huo, kumekuwa na maoni mengi kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka wakilalamikia makosa ya waamuzi katika mchezo ule, huku maswali yakiwa mengi juu ya goli walilonyimwa Singida Big Stars, waamuzi wa mchezo huu waliloliamua kuwa ni offside. Asubuhi ya leo aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara ameibuka na waraka kwenye mtandao wake wa Instagram unaosomeka kama ifuatavyo. Haji Sunday Manara ameandika: marehemu Gratian Matovu, Hafidh Ali Tahir, Juma Ali David, Msafiri Mkeremi na nisimsahau Meja Gwanza Mapunda aliyepata kuwa referee instructor wa FIFA. Hao ni sehemu ya waamuzi wachache wa zamani wa kimataifa ambao waliipa heshima kubwa nchi hii kwa kuchezesha mashindano makubwa ya kimataifa zikiwemo AFCON na tournament nyingi kubwa. Sijui kama mnajua marehemu Hafiz Ali alipata kuchezesha hadi fainali za dunia za under 17 na under 20. Leo mshajiuliza tunakwama wapi waamuzi wetu kupewa mashindano makubwa kuchezesha? Mnadhani FIFA na CAF hawayaoni haya madudu yao ya huku? Ukubwa wa nchi yetu inakuwaje waamuzi wetu hawapati hizi fursa? Haji Sunday Manara ameuliza maswali hayo kwenye waraka alioandika leo kwenye mtandao wake wa Instagram. Ameendelea kuandika maneno yafuatayo: tusipokuwa serious na hili jambo, kuna siku tutavuna mabua, itakuwa mbaya sana. Kila siku complaints hizi hizi tu, hatuoni aibu ndugu zangu. Ni kweli yapo makosa ya kibinadamu, lakini kwa waamuzi wetu kurejea rejea makosa sio makosa ya kibinadamu, ni kusudi 100%. Na niwaambie hizi sifa za ligi ya 5 kwa ubora Afrika ni kichekesho kikubwa kama waamuzi kama hawa watabakia viwanjani. Ubora wa ligi yetu ni lazima iendane na ubora wa waamuzi na isiwe timu hiyo hiyo moja tu kupewa faida na marefari. Goli halali linakataliwa kisha wanaenda kupewa clear offside bila haya wala aibu. Imagine kati ya mechi 5 walizocheza 3 ni maumivu kwa wapinzani wao. Kitu kimoja msichokijua, wao hawajali na tunacholalamikia pembeni pembeni, hususan mitandaoni, wataendelea kusanya pointi za dhulma na tukija kushtuka ubingwa huo hapo kwao. Lazima tuseme kwa nguvu bila kumuonea mtu haya. Tuiambie mamlaka ya waziwazi kuhusu ubabaifu uliokithiri wa udhalimu unaoendelea na tusijali matokeo ya adhabu zao, maana tutakuwa tunataka haki ya ligi bora isiyo na dhulma. Haji Manara amemaliza kwa kuandika maneno yafuatayo: tukiwa soft na waambia waziwazi hakuna hatua zitachukuliwa kukomesha hizi mbeleko. Tunapaswa kusema public kwa sauti kuu yenye kudai haki ya usawa. Yes, haki haiombwi, inachukuliwa. Huyo ni Haji Sunday Manara, amekuja na andiko hilo mara baada ya mchezo wa jana kutamatika. Ameandika mapema asubuhi ya leo huku akiwa na maoni hayo juu ya klipu hiyo inayoonyesha goli la Singida Big Stars likikataliwa na waamuzi kuamua kwamba ilikuwa ni offside. Ikumbuke kwamba Haji Sunday Manara bado anaendelea kutumikia adhabu yake ya kufungiwa na TFF na bado hajaimaliza adhabu hiyo. Asante kwa kuichagua Nevi TV na kusii usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, lakini komenti yako ni muhimu sana. Like, share na comment. Wewe mwana Simba ambaye jana timu yako imeibuka na ushindi, usisahau kuweka like kwenye posti hii.